Na mgeni mwambie we want to celebrate Jesus. And we celebrate Jesus in a powerful way. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, every demon that has been disturbing you, today it must bow. Today it must bow. Hallelujah. Nikisema wana unasema aje? Ah, good. Kumbe mmeshika. Hallelujah. Haya, inua mkono wako juu hivi moja. Kunja ngumi vizuri. Na uchunge usigonge jirani yako. Hallelujah. Nikisema moja, you shout Jesus. Maana at the seventh time kuna maporomoko ya kiroho ambayo inaenda kuwa mahali hapa. Ile laana walitangaza juu yako lazima iporomoke. Ile madhabahu walisema dhidi yako lazima iporomoke. Zile nguvu zilizokuwa zikitenda kazi juu yako lazima ziporomoke. Walisema hautaenda university, I want to tell you. Hallelujah. Wengine wakasema hautafanikiwa, lakini wacha nikwambie siku ya leo, jana maandiko akasema hivi ya kwamba watakatifu wa Bwana hawatatikiswa na jambo lolote. Nataka nikwambie siku ya leo, wewe ukiwa mahali hapa, wewe ni mtakatifu wa Mungu kupitia Yesu Kristo, kwa njia ya imani umefanyika kuwa mtakatifu wa Bwana, maana kwa damu ya mwanao Yesu Kristo amefanya kutununua. Na kwa hivyo when you shout the name Jesus, nataka ushout like you never shout again, kwa sababu when you shout Jesus, maandiko yanasema hivi ya kwamba pale ambapo jina Yesu lilitajwa, hata mapepo wakisikia jina hilo wanatetemeka. Wacha nikwambie jambo moja, hilo ndio jina ambalo tumepewa. Kule mbinguni hilo jina limepewa, hapa duniani hilo jina tumepewa, hata kule kuzimu hilo jina limepewa. Na maandiko yanasema hivi, litajwapo jina hilo, kila goti litapigwa na ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Waganga leo watakiri, mapepo leo watakiri, babu yako watakiri, wazazi wako watakiri, watoto wenu watakiri, watu wa kwenu watakiri, soko hii itakiri, skuli itakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Inua mikono yako juu in the mighty name of Jesus. Nikisema what you shout Jesus. Tukifika mara ya saba, kama unaweza ruka ukashika mabati huko juu, kama unaweza kimbia ni sawa. Haleluya! 1, 2, 3, 4, 5,